Eyo eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fetty Media kwa ajili ya kukuhabarisha, kukupa habari ambazo zinakuwa zina happen maeneo mbalimbali, Tanzania, nje ya Tanzania, mitandao ya kijamii, vitu vinavyo trend tunakusogezea hapa hapa Fetty Media. Na nichukue nafasi hii kukukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe, turn on notifications kwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fetty Media. Na kama ndo mara yako ya kwanza una view video kutoka Fetty Media, yani ndo mara ya kwanza new watcher, kitu cha msingi cha kukifanya ni kusubscribe na kuturn on notification, yani nazungumzia kile kialama cha kengele uruhusu taarifa, ili pale ambapo tunakuachia habari zetu punde tunakuwa tunazipata hapa hapa Fetty Media. Na pia nikukumbusha kwamba Fetty Media tuko kwa ajili ya kukuhabarisha, kukufundisha na kukudadavulia habari kwa kina zaidi, ukapate kuunderstand kile ambacho kinakuwa kinatokea. Sio tunaona short clip huko mitandaoni, lakini hujui kiundani source na nini, lakini hapa unakuja kujua kiundani zaidi. Nikumbushe, siko peke yangu, huwa nakuwa na mwenzangu ndani ambaye tunakwenda kujadili swala zima habari mbalimbali zinazohusiana na wasanii wetu na nini na nini, lakini leo tumekusaidia habari kubwa ambayo imetikisa kiukweli mitandao ya kijamii, na si nyingine ni habari ambayo inamhusu kaka yetu mwanamuziki kutoka Tanzania, kutoka East Africa, Afrika Mashariki. Nazungumzia Makonde hapa, namzungumzia Makonde mwenyewe almaarufu kama Harmonize, almaarufu kama CEO wa Konde Gang. As I told you kwamba siko peke yangu, niko na mwenzangu atakwenda kujitambulisha ni nani, and then tutakwenda kuendelea katika habari kubwa ambayo inamhusu ndugu yetu katika swala zima la muziki wake unavyozidi kwenda viral. Eh bwana bro, mambo vipi?
Fresh fresh, imesha vipi kaka?
Fresh fresh. Kwa mara ya kwanza mtu anasikia sauti yako kutoka hapa Fetty Media, anajua Fetty Media tuko kwa ajili ya kuentertain wao, lakini angependa kujua unaitwa nani and then uwaambie kitu ambacho wanapaswa kukifanya ili waweze kuambatana nasi mpaka forever.
Okay, mimi naitwa Junior Austin. Kitu kikubwa ambacho anatakiwa kifanya mtazamaji wa Fetty Media ni kutazama video mpaka mwisho, maana atajua vitu vingi sana ambavyo walikuwa havifahamu. Lakini pia nimkumbushe tu kusubscribe hapo chini, atabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ile ama notification, ili imletee habari kwa haraka zaidi. Pindi tu pale tunapoziachia, yeye atakuwa wa kwanza kabisa kuzipata na hatosimulia sehemu yoyote, yani yeye ndo atakuwa wa kwanza, yeye ndo atakuwa anasimulia nzie.
Alright, basi tuende straight kabisa katika habari yetu ambayo tumetufanya siku ya leo tukusanyike hapa hapa Fetty Media. Ni habari ambayo inamhusu ndugu yetu Harmonize. Eh bana, Harmonize hapo kati bwana, kulikuwa mambo mengi mengi makubwa ambayo alikuwa anamuhusu yeye na mziki wake, yeye na nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Single Again. Ni nyimbo ambayo imetoka nyuma kidogo, lakini bado iko hot kwa sababu juzi kati tu hapo katoka kuachilia ngoma na video inakwenda viral sana, iko on trending kule. Yameibuka mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la ngoma yake, na before previous tuliona Zari alikuwa ni mtu ambaye alisupport sana, watu wengi wengi sana walikuwa wametumia video hiyo kufanya nyimbo hiyo kufanya challenge ya video tofauti tofauti, especially tulijua kwamba ni watu ambao wangebezi kutumia kufanya hiyo challenge ni watu ambao walikuwa single, lakini tunaona kuna utofauti kidogo, hata watu ambao they are not single walikuwa wamejoin katika hiyo challenge. Pengine wazungumzie swala hili la nyimbo ya Single Again, kuona watu ambao sio single wako na mahusiano yao, lakini walionyesha appreciation kuhusiana na hiyo nyimbo ya Single Again.
Ndio kama siku ile ambapo niliongea kwamba Harmonize ametoka tena kwa mara ya pili, ameweza kutoa hit song, na hii ngoma ni ngoma ya kuishi sasa na ile ya birthday ile. Ukiangalia hadi club ilikuwa inapigwa happy birthday, kama unaikumbuka ile ya Harmonize, ya ile na yenyewe ilikuwa ni ngoma ambayo inaishi miaka yote, na hii hapa aliyotoa hii na imani itaishi miaka yote, kwa sababu ni ngoma ambayo ameelezea uhalisia wa maisha ya kila siku na mtu anaishi. Hata kama mtu ambaye yupo single lazima kuna kipindi anapitia yupo single, ushaona? Yeah, kwa ndo hivyo. Sometime tu inaburudisha, sometime inaelimisha. Yani ni nyimbo ambayo katika jamii uhalisia wa maisha inagusa sana. Yeah.
Lakini pia tukiangalia katika baadhi ya verse katika nyimbo ya Single Again, kuna sehemu ambayo amemention pale kwamba mama aliniambia, mwanangu, mbona ni kama mapema sana wewe unataka ku deep in love, kuzama katika mapenzi. Wewe unazungumzia swala hili la wazazi, unakuta ana binti yake au kijana wake anamshauri, bwana mwanangu, kwa sasa hivi bado mapema, pengine fanya mambo yako mengine, lakini mapenzi yape first priority, sababu atakuja kuumiza na nini. Oh, unadhani kwa huwa wazazi wanaona nini after?
Sometime waga wanakosea kwa sababu ukishaongea hivyo ina maana kama unaweka kitu fulani hivi kwamba udogo atakuja kudumu katika mahusiano yake, ushaona? Haitakiwi uongee hivyo kama mzazi, anatakiwa kwanza umpe kwanza baraka pindi anapo nani, manake Vijana wengi sana sasa wanaruka kwa wanapochukua uamuzi kama huo, kwanza umpe kwanza baraka, yeye anakutakia safari njema hivi na hivi. Ile ukitokea kitu ndo labda unamkalisha, unatakiwa makini hivi na hivi, lakini anapopata kitu huwezi jua, pengine labda Mungu ndo kamwandikia hapo, ndo njia yake. Unajua kuna wanawake wengine ukiwa nao nyota zikiendana ndo mafanikio pia hapo hapo. Yeah.
Lakini tumeona imekuwa tofauti kidogo, especially katika nyimbo ya Single Again, like Harmonize alikuwa amechora mistari yote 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 na kumhusisha kama Kajala the first time wanakutana na nini mpaka kuamua kwa wapenzi na nini. I think kuna mambo mengi yalikuwa yamejitokeza katika familia ya Harmonize, even if upande wa Kajala pia, lakini wao hawakutaka kusikiliza. Lakini for now ametoa nyimbo na bado like oh my god, ningemsikiliza mama pengine kisingetokea hiki. Unadhani kwa nini vijana huwa tunakuwa tunafanya self decision, after that tunakuja kujiblame mwenyewe na kuanza kuona oh, kwa nini watu wa karibu pengine sometimes wanakaa kimya kukupima na wewe uko vipi na akili yako, but sometimes kunakuta mwingine anayekupenda anakuambia kabisa bana, hapa sipo, lakini tunakuja mwishoni kabisa ndio tunakuja kushtuka. Unadhani kipi ambacho tunakuwa tunafanya tusiwe tuzibe masikio, tujiangalie kama sisi, tufanye maamuzi sisi kama sisi?
Shida ni kwamba kila mtu anaamini sehemu ambapo ameweka imani yake, na kibaya zaidi hatujui kesho yetu inakuwaje, ushaona. Tunakuwa tunajua kesho yetu right, sisi tunakuwa tunafanya vitu afu baadaye unakuja unajutia. Kwa hiyo yani naweza nikasema yani mapenzi ni kitu ambacho hakitabiriki, kwa sababu unaweza ukaishi na mtu kwa mara ya kwanza mnaishi fresh kwa mwanzoni mwanzoni, mapenzi yanakuja na change baadaye kule. Ushaona mahusiano, yani mahusiano ni kitu ambacho hakishauriki, mtu huwezi kumshauri chochote kile wala huwezi kumuelekeza chochote kile. Kwa hiyo mimi ninachowashauri kwanza vijana wengi wasikurupuke tu, kwanza watulie, watulize kwanza akili. Ya Harmonize nahisi na hicho kitu ndio maana kimemsababishia akatoa bonge la ngoma, kwa sababu inaonekana mahusiano kidogo yamenani yamemuumiza.
Okay, tukiachana na masuala ya Single Again, lakini huko nyuma kidogo tulikuwa tumeona clip ambao Harmonize alikuwa ameachia, like wamefanya collaboration na msanii kutoka USA, hapa namzungumzia Chris Brown mwenyewe. Na pia tumepita katika peji yake ya Instagram tumeona ameposti kwamba soon atakuwa na mgeni na mgeni atakuwa ni mkubwa na ugeni utakuwa ni mkubwa. Pengine unazungumzia swala hilo la ugeni ambao amezungumzia Harmonize? Na naona watu wengi sana contention na wengine kaanza kusema maybe just Chris Brown anakuja au pengine ana mtoto au hivi na hivi na hivi, kasema tarehe 30. Pengine unadhani 31, right? Pengine unadhani Harmonize kuna kitu kipi ambacho ametuandalia, amewaandalia wafuatiliaji wake wa mziki wake?
Ya mimi nadhani ugeni huo nahisi kuna nyimbo ambayo anataka aiachie.
Alright.
Ya mimi ndo nahisi hivyo. Unajua wasanii ni watu wa mafumbo mafumbo sana. Unashaona Diamond aliwekaga watu wa attention, watu wakajua msanii mpya Wasafi, kumbe Wasafi Bet.
Kwa just apart, yani apart from nani umesema kwamba ni mziki mpya, apart from ile nyimbo ambayo alikuwa amerelease short clip on Instagram ikiwa ina kama inahusanisha kati ya nyimbo yake yeye and Chris Brown.
Ya mimi ndo nadhani hivyo. Kama sio Chris Brown basi ana nyimbo kubwa sana na ana collab kubwa sana, na ndio maana amesema ugeni huu ni muhimu. Ya.
Don't you ever think maybe ni mtoto anatarajia? Maana pia ni ugeni muhimu pia na itazidi kumheshimisha as a father.
Lakini katika usanii mimi naamini kwamba ni nyimbo. Siamini sana katika masuala ya familia. Unajua wasanii wengi sana waga na feature afu baadaye ndo wanakuja, kumbe nani ashapata mtoto, ushaona.
Alright.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana. Niendelee kushukuru na kupigia magoti tu kwa yale ambaye alikuwa na sisi kutoka hapo mwanzo mpaka tunamaliza. Nimpigie magoti pia na kwa yule mtu ambaye ndo mara ya kwanza anajiconnect na sisi Fetty Media. Fetty Media tunakuahidi kwamba tutakuwa tunakuachia habari moto moto kemkem ambazo zinakuwa na trending online and where and where na popote duniani tunakuwa tunakusogezea hapa Fetty Media. Nikupigia magoti kwa kutusikiliza kutoka hapo mwanzo mpaka tuna sign out. Fetty Media, better for life. Asante.